Oi, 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 hope tuko vizuri sana. Mimi niko fresh ile kinoma noma, lakini niseme thank you so much kwa kuwa mshikaji wangu wa nguvu ambaye unakaa humu kiroho safi na tayari umekwisha kusubscribe ku make sure kwamba hakuna ambacho kinakupita. Ai, lakini kwa wewe ambaye kama haujasanuka hivi na kusanua sasa hivi, subscribe afu bonyeza alama ya kengele ama kitufe ambayo utaiona kwa ndichi hapo chini kidogo ya video ili wa kwanza kusanuka na mainfo kama yote, ma trending story na mahabari mbalimbali ambayo tunatisha nayo kiroho safi ndani ya The Minute TV. So they call me Miss The Cameras, you already know, nikiwa na Miss Firi au vipi eh? Tutakuwa home siku nyingi, yani kama siku zote hivi, kwa hiyo muendelee kutuzoea. Uko vizuri lakini eh?
Niko vizuri, niko njema kabisa kabisa.
Uko poa? Hivi ushawahi kukataliwa wewe sehemu ambayo huamini kama utakataliwa?
Da,
Just nipe hiyo feeling ambayo unaipata.
unakajua kama ushawahi kutendwa tupite mbele.
Bana, noma kweli, noma kweli.
Hicho kitu kipo bwana. Mm.
Katika kile kitu ambacho kimetusurprise sana mashabiki, lakini pia wafuatiliaji wa ule udakudaku, nimeshangazwa sana na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz kumchagua Zari over Wema Sepetu.
Ah,
Unajua ile nilikuwa naona kila siku like we wanajisana wanaitanaga we sijui wifi ya wishi, you know that.
nimemiss pilau lako.
So sikutegemea yani na hizi figisu figisu nyingi ambazo zimetokea hapa kati.
Aise.
Bana, okay fine, ngoja nikujuze. Mdau wangu ambaye ndo umeifuatilia sasa hivi The Minute TV, kama huna chochote ambacho unakifahamu, kuna kipindi fulani ambacho kinaendeshwa na moja ya TV ambapo kuna selection ya kufanya uchaguzi kati ya watu wawili ambao wanakuwa wanaapia kwenye screen. So Esma Platnumz alikuwa mmoja kati ya wageni ambao walikuwa kwenye hiyo show. Na what happened ni kwamba iliwekwa picha ya Wema Sepetu na Zari. You understand? Kwa hiyo ikawa ni time yake kupiki yule ambaye ni best, ambaye anaweza kaenda naye.
Bwana bwana.
You understand?
Mm.
Lakini kwa kutushangaza sana, mimi sikutegemea personally, nikashangaa kumuona Esma anamchagua Wema.
Du,
You understand? Lakini excuse yake kubwa ikawa ni kwamba nimemchagua Zari kwa sababu ametuzalia.
mtoto.
You understand?
Watoto sio mtoto.
Tena alisema ametuzalia mtoto. So, you understand? Huko mbele tutaendelea kujua kwa nini hivyo. Umenielewa?
Yes.
So maswali yakawa mengi sana, lakini rumor has it kwamba Esma amemkunjia Wema. Niulize kwa nini sasa?
Kwa nini?
Mimbea mimi originali ambaye nachimbua vilivyojificha.
Ah, mambo mengi kwa kweli. Mm.
Speaking of Esma kumkunjia Wema, inasemekana kwamba mzazi mwenza aliyekuwa mzazi mwenzake na Esma Platnumz ambaye ni Petimani wa Kuache, kama tunavyojua sasa hivi ashavuta jiko lingine.
Petiti. Yeah. Kwa kweli.
Na nikukumbushe kwamba sababu ya Esma kukutana na Petimani wakati ule ilikuwa ni Wema Sepetu. Wema ndo alikuwa mama pale, mama yake na Petiti wanaitana wenyewe toto mama, you understand?
Yeah. Mama na mtoto wake mwana.
You understand? Kwa hiyo Wema alikuwa ni kama connection, siku hizi tunaita, ilikuwa connection ya kuwakutanisha watu hawa watu wawili.
Daraja.
Lakini baada ya ile ndoa kuvunjika and Petimani kuoa mke mwingine, na sasa hivi kibaya zaidi mama ya Petimani ambaye ni Wema Sepetu yuko karibu tena na huyu mke mpya.
Mm. Mkamwana.
So inawezekana ndio maana ameamua kumkataa. Hata ungekuwa wewe ungeweza.
Ah, nisingeweza kwa kweli. Kama mmeshaachana, basi amemwacha huku anampenda, yaani kamwacha huku amekunja.
Kwa hiyo amemkataa hivyo. Sasa sielewi, huenda ni kweli kwamba bado kamoyo kake kako kwa Petimani, au anaumizwa kuona kwamba Baba Wema anamfanyia unafiki or something like that.
Yaani kuachana na mtu, ukiamua sasa kuachana na mtu, huwezi kuwa na moyo wa kukunja. Lakini ukiachana na mtu ambaye bado unampenda, bado unatamani uwepo wake uwepo, lazima unaumia.
You're not ready, yani huko tayari ku move on. Haya, tukaachana na hiyo baadhi ya uchaguzi wa Wema Sepetu na Zari.
Yes.
Zari Hassan, Zari the boss lady herself. Ikaja sea picha ya Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobeto pamoja na Kaka.
Mm.
Kaka mtu ambaye ni Diamond Platnumz, alafu ikaja picha ya Nillan ambaye ni mtoto wa nani tunavyojua? Zarina Hassan, Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz.
Diamond.
Guess what happened?
Hapo mbona pa chungu.
Guess what happened? Esma akamchagua Dylan ambaye ni mtoto wa nani? Wa Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto.
Nikukumbushe kwamba Dylan sio mtoto ambaye anapostiwa sana na familia ya Diamond Platnumz, hususan mama yake. Hajawahi kumpost tangu amezaliwa mpaka leo hii ana miaka 2 kama sikosei. You understand?
Yes.
So hiyo imetupa maswali mengi, lakini rumor has it kwamba inawezekana yale ambayo yanasemwa siku zote kwamba huenda Nillan si wa kwetu.
Yani yes, kwa najaribu kukuelewa, lakini pia kwa upande wangu nafikiria kitu kingine.
Umeelewa? Unajaribu kunielewa kidogo?
Ukiangalia kwa sasa hivi Zari kashawachukulia watoto wake uraia wa South Africa.
Hatujakataa.
Na ukiangalia kwa sasa familia ya Diamond sidhani kama wana mawasiliano yoyote na wale watoto. Umeona?
We don't know, we don't know.
Ndio maana akaona bora amchague huyo ambaye wanamuona. Kwa sababu ukiangalia kwenye interview ya Esma alisema kwamba Hamisa amebadilika, amekuwa muelewa.
Sio kwamba kweli kubadilika ni nini? Tunazungumzia huyu mtoto kweli inawezekana ni wa marehemu Ivan Semwanga, namzungumzia ambaye alikuwa ni mume halali wa Zari Hassan, Zari the Boss Lady.
Ila ule mdomo wa Diamond.
Okay, so team Zari na team Diamond mtuambie hapa. Mimi sijui mtoto wa nani, wenyewe ndo wanajua.
Mama dogo anajua mtoto siku zote.
Ila Final Say Final Say alishamkubali. Final Say ana tatizo na mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan. Tuachane na hayo jamani, DNA watakuwa wanaijua wenyewe. Ikatokea picha ya tunguli, yani unajua ile mambo ya kwa mganga mganga yale.
Yes.
Alafu huku kuna Hamisa Mobeto.
Oh my God.
Guess what? Esma kachagua tunguli.
Oh, Jesus Lord.
Yani Esma kachagua tunguli over binadamu. Wewe ungeweza?
I say.
Sasa ngoja nikupe kila kitu ambacho kama hukuwahi kukifahamu. Kwa taarifa yako sasa. Esma na Hamisa wamesha share dudu la yuyu la Petimani wa kuache.
Wacha.
You understand?
Alafu tena ukiangalia tena mamake na Esma na mamake na Hamisa washashare.
Okay, mimi hayo mengine siyajui, lakini na uhakika na picha zipo kabisa kama unavyoziona.
Aye.
Esma alikuwa amini Hamisa before
Ndio maana hawamtaki eh?
Hamisa before haja amini kabla Petimani hajakutana na nani? Na Esma.
Na Esma.
Hamisa aliwahi kuwa kiburudisho cha nani, cha Petimani. Long time hiyo, yani kabla wengine hawajaingia Bongo.
I say.
Umeelewa eh? So hivyo. Kwa hiyo design kama inasemekana bado anamkunjia. Though kuna wakati walikuwa marafiki. Unakumbuka kuna wakati walikuwa na wale rafiki like wanapiga picha pamoja, wamevaa sare na vitu kama hivyo.
Wakinafiki. Wamevaa sare.
Lakini kumbe walikuwa wana share. Sasa sijui kipindi hicho ambacho wanapiga picha alikuwa Esma alikuwa hajui kama tayari dudu la yuyu ambalo alikuwa analikula wakati huo ndo lilishaliwa na Hamisa or something like that. We don't know, lakini tuachie wenyewe.
Wenyewe ndo wanaojua kweli kwamba which is which.
Lakini tuachie na mahusiano yao, lakini mambo ya kushare dudu la yuyu kibongo bongo si kawaida tu.
Kawaida.
Tunaona kina Lini wanashare kila siku, kina Tunda, alafu wanakuwa marafiki kiroho safi.
Fresh tu. Yeah, fresh.
Okay, tuachane na mambo ya kina Esma. Hongera sana kwa Wema Sepetu.
Hongera kubwa sana kwa kweli.
Umeona teaser eh? Amazing sana.
Anakuja vizuri. Anakuja vizuri sana.
Hicho kitu unajua ukikiangalia kama vile kikae Netflix hivi.
Lakini Wema usiwe kwenye app yako, angetufanyia
Tuachane na kwamba ataweka wapi. It's something ambacho kinaonyesha kitakuwa ni kitu kizuri.
kitu kizuri sana.
Ni tamthilia ambayo inaitwa Karma, ambapo yeye amecheza, ameshiriki kama Dr. Desire.
I
Dr. Professional anayedili na magonjwa ya kina mama, ya wanawake.
say. Ila kwa upande wa Wema sina wasiwasi naye kweli. Wema ni msanii mzuri sasa kwenye mambo ya maigizo.
Okay.
Aliigiza vizuri hata kwenye movie yake aliyocheza ya nanili Cops Enemy. Amecheza vizuri.
Naamini hata itakuwa ni nzuri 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 sana.
Kwa hiyo ni shabiki wa Wema pia.
Yeah, napenda anavyoigiza kwa kweli. Kwa katika Bongo Movie, Wema pia ni mmoja wapo kwa wasanii ambao nawakubali sana.
So mashabiki wa Wema, get ready, there's something big inakuja kutoka kwa Wema Sepetu, Wema Sepetu mwenye kashepu chake sasa hivi. Unajua anaweza kashiriki kabisa Miss Tanzania.
Yeah, anarudi.
Ah, yeah, hatari tupu. So humu ndani kuna watu kibao, kuna Hemedi nimemuona. You understand?
Picha itakuwa kali zaidi
Itakuwa noma sana. Personally naisubiri sana kwa hamu. Sema nini Wema? Hebu tuwekee sehemu ile ambayo sisi wa Tanzania wa hali ya chini tutakuwa tunaweza kuiangalia vizuri, eh?
kwa kweli.
Au vipi, eh? Maana kuna watu wengine wana vitochi, hawezi kufika kule kwenye ma app.
Wengine wanasema mashabiki zako.
Sio kwamba asiweke kwenye app, aweke kwenye app, lakini pia atufikirie sisi wengine ambao tunatumia vitochi, au vipi, eh?
Yes. Yes, atufikirie kwa kweli.
So big shout out kwako, lakini pia nikukumbushe ukomae. Game ngumu sana, kuna makapuni sijui mahuba manini, umenielewa? So competition ni kubwa sana, unatakiwa ukomae sana, ukaze ile kinoma noma. Game inakuhitaji, alafu una character fulani ya kipekee yako, umenielewa, eh?
Kwa kweli na
Na kale ka sauti. So asante sana kwa kuifuatilia The Minute TV, nikushukuru na nikusihi endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia pita kwenye zile chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, Instagram ni The Minute.tv. They call me Miss Dacam. Nilikuwa na mtoto mzuri Faiti. Till next time, tunakupenda sana.
yes.
Kaa home kiroho safi and bye bye.
Bye bye.